One tu nani, one tu nani, one tu leo nani, tunacheza na hii. One bwana, one bwana, one tena na hii nani. Alafu leo ninataka kuwapigia story kali ya sehemu moja ambayo imeogopwa hapa Kenya na ni ya mabillionaires. Hiyo sehemu inajiita Karen. Nani anajua Karen? Karen ni jina ambaye ilipewa na mzungu Mdanish, lakini Karen iko na jina yake original, ilikuwa inajiita Ololua Forest. Ngoja niweke chakula alafu niwapatie muhae. Mutashangaa na mutacheka na mutafurahia. Sasa ona nani? Sasa kwanza tucheze na kangweno eh? Leo ni kangweno, nataka kuwatengenezea kangweno moja tamu sana na kasembe teng nani? Mumange. Yaani mtaiba haleluya. Ndio hiyo. Sikia tu. Toka tu endea saa hii saa hii nani? Nani? Toka tu uende saa hii saa hii. Ukuje tutengeneze hisi pamoja na mimi kama Ugaliman. Niliwaambia sinanga wivu. Mimi kila siku nitakuwa ninawapatia recipe. Ni nini mnastahili kumanga? Sasa wacha niweke hizi ma wings. Naona tu ona wings nishaweka drumsticks. Hizo ni ma wings. Abigail anapenda sana. Sasa leo nitupike na tutaongea, nitawapatia haki ya Mungu. Story ya Karen. Ah, hamtaamini. Na nataka kuambia ni kwa nini mimi najuanga hizi sehemu. Mimi ni nani? Na maisha yangu inakaa namna gani? Ona tu mnofu ya Kangweno, hii ni Abigail. Umeona mnofu hiyo eh? Hiyo ni ya Abigail. Sasa tutafute ya dada yake. Wewe, wewe, wewe. Inaitwa science eh? Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe. Bas. Ona mnofu ingine. Kangweno, unaona sasa? Tunataka iive na mafuta. Chemuke. Chemuke. Ingine ni ya Austin. Hiyo ni ya Mzae. Very good. Sasa nataka kujitayarisha, nataka kukupatia story ya Karen. Leo mtashangaa. Mtajua Karen mbona ni Karen na mbona ilipendwa na matajiri. Mbona Rongai haikuchaguliwa iwe Karen? Mbona tu Karen tu ndio ilichukuliwa? Na Karen ni tu kama Rongai. Rongai ni hapa na hapa kwa Saidongi tu kando yake hii ni nini Karen. Yaani Rongai na Karen zimeshikana namna hii, sio mbali. Kwa nini watu wakubwa katika serikali wanachagua Karen kuishi huko? Mbona hawataki kuishi Rongai? Kwa nini hiyo sehemu ilivuma na ikatia fora sana? Nataka kukuelezea ni kwa nini, na utacheka, haki ya Mungu, utacheka na utajua kuna ukono manisipi Kenya. Sasa kwanza sikiendeleaga, ona nani nataka kutengeneza broth. Broth ni nyanya ambayo imekatakatwa vidogo vidogo zikae kama ujiuji, kama tomato sauce za kukulia. Hii si unajua hii itakauka ikuwe golden brown. Sasa tungependa ka kitu tu ka kuifanya na juu sembe itembee juu hatuweki supu. Yaani ka kitu tu kama broth yani kitu kama uji uji, lakini tunaitengeneza kwa kutumia nyanya na vitunguu na dania. Sawa? Ndio hiyo ndio natengeneza saa hii iweze kusindikiza hii mulo barabara. Tukiwa tunanyonya historia ya Karen. Mungu moja mutashangaa. Wacha tu. Yaani nikate hii tuanze kupiga ngumzo kwa sababu sitaki chakula pia ungue. Unaona kuconcentrate, mwanaume concentrate na vitu mingi tunalemewangwa, ni one thing at a time. One thing at a time. Sasa unaona nani ndio hii? Sikia tu. Ndio hiyo. Alafu ona nani? Utaipea nyanya, unaona? Unaipea nyanya. Unaipea nyanya bitaratibu.
Hiyo hiyo. Wacha tu leo tupike na tuongelelee. Kila siku nitakuwa nawapatia historia kila sehemu. Mimi ni nani? Mimi ni Ugali Man. Nilizaliwa hapa Pumwani Hospital na baba wakakuja hapa Ong'ata Rongai 1978. Kwa hivyo nimelelewa hapa sana Ong'ata Rongai, na nilikuwa napenda sana kutembea area za Karen kwa sababu nilikuwa naenda huko kuokota tu vitu huko, ndio tungeenda tupate kamzungu ametupa katoi nini kakitu at least, alafu environment ilikuwa inatupendeza. Ukichoka na nini hapa Rongai, unaenda huko unatembea kidogo, unapigwa na upepo, unapepetwa na miti huko, miti ziko mingi, na ukirudi unarudi at least kama moyo wako umetulia. Sasa katika hizo pilka pilka za kuendaga huko ndio nipigwe na upepo, niliweza kufanya utafiti na nikajua Karen ni sehemu inakaa aje, ilianza namna gani, na leo nataka kukupatia moja kwa moja na ni bila kukutupanisha. Sawa? Sasa tuweke hii sumbe, unaona hii? Basi then tufunike ichemuke kabisa nani. Bas, umeona barabara kabisa. Ona tu tena leo, ona nani. Alafu tutengeneze hii ikuwe tayari, eh? Yaani tufanye vitu vikue easy easy. Tukiendelea na story pia pande nyingine siharibike, manake nataka kuwapatia historia ya Karen. Mucheke, mumwe na mbafu na muelimike na mchanuke. Mjue hii Kenya conmanship ile iko hapa, wachana nayo. Ni akili, utaelewa hii historia ya Karen itakufumbua macho na akili, na hata we mwenyewe utaweza kuzindua ni nini unachokikalia karibu yako, utakuja kugundua kinaweza kukusaidia vipi. Ni kwa kutumia umaarifa ambao nitakueleza leo kutokana na historia ya Karen ama Oloolua Forest. Wacha sasa sembe ndio hiyo nani pia, eh? Naona sembe iko tayari, kwa hivyo sasa tupunguze maji kwa sababu imejaa sana, isije katuletea maibu aibu fulani. Tufungue unga kwanza, spank unga, spank, eh? Tu spank, tuombee unga baba. Baba, unaona nimekuja mbele zako baba. Baba, si unaona hii ni unga baba, kwa kweli ni ya ugali baba. Tafadhali baba, nikifungua tu hii unga baba, tuikule. Itupatie nguvu baba, sio nguvu za kunini tabia mbaya baba, nguvu za kupenda watu wengine baba, nguvu za kuelimisha watu baba, nguvu za kuendeleza hii channel ya YouTube baba, watu waweze kufurahi mioyo yao na stress ipunguke. Kenya tuko na stress sana baba. Baba, tukaguse tukiuma hii ugali baba, kaingie, katembee katika mishipa zetu baba, kakoroge kila kitu, katoe malana baba. Baba, katufungue akili tuweze kutengeneza maisha yetu ikuwe maisha bora baba. Na baba, muno muno tena baba, itupatie nguvu, oi nguvu baba, nguvu tusiangukange baba, tuwe tuna perform, tunakuwa na nini high performance baba, tujulikane tena, tuogope katika jina la Yesu, amen. Sasa unamwaya unga, unafunika mende asije akaingia ndani nani, ninawambianga hiyo. Halafu kitaratibu unai break the circuit ndio siweze sikanyonya maji vizuri. Una test the ground. Itakueleza kwa kufanya hivi, itakueleza kama utahitaji unga nyingine haula. Kunyitanga. Ni wanyita mundu wakwa hau. Ukageria kugorokia nigetha ri mutu nyue mai na maiguane nagetha ngima njũru aya yume kuo ye ni mwaigua sawa. Sasa tunaona sasa nani ndio hiyo. Inaonyesha unga unga fulani, kwa hivyo inahitaji maji. Usiweke yote, unaweka tu kiasi. Nataka kuwapatia historia ya Karen, hizi vitu zikiwa zimetulia. Leo mambo leo nitakuwa nawafunza mimi. Sasa nimeona nikipika pia, kwa sababu niko na umri mwingi sana na maarifa mengi. Wacha tukue tukisaidia nanga, inaweza saidia mtu mahali, si ndio? Inaweza saidia mtu mahali, tuongeange tu ukweli nani, inaweza saidia mtu mahali. Hakuna, mimi ninasemanga the richest place in this world is not oil field in Nigeria, it is not a diamond field in South Africa.
It's not US, States of America. No. The richest place in this world is cemetery, because inside the cemetery, knowledge that were to be shared has been buried. Businesses that was to be started has been buried. Relationships that were to be created has gone down 6 feet with it. Come on. Let's share the knowledges while we are still alive. It will keep on moving to the other person and to the other person, to the other person, instead of dying with it. It is so sad, seriously. Hey. Ndio manake sasa mimi nimefungua moyo, nataka kueleza historia ya Karen moja kwa moja leo katika channel yangu ya Cook with Ugaliman. Sio kupika peke yake, tunakula na tunashiba na pia maarifa tunapeana, si ndio? Wacha tuangalie kama moto iko sabembe. Naona bam bam. Taka maji kwa mwaya, alafu turudishe kikombe. Nakuja na nini? Ndio huyu mimi. Yes. Ah, nishafika one time kininja. Sisi huku tunakuaga maninja. Sasa sikiza story ya Karen sasa Blixen. No, Karen. Ololua Natures, Ololua Forest. Ah, baba yangu leo ndio utajua mambo ya Karen leo. Sasa nipe masikio mimi kama Ugaliman, tuache mchezo. Uko hapo hata chakula zikiwa zinaiva. Hebu sikiza. Karen ni sehemu gani hapa nchini Kenya? Karen ni sehemu ambayo iko katikati wa Nairobi na Kajiado. Nairobi, Kajiado, ubavu wake tu katikati kidogo tu hivi. Ni katikati actually ni Karen, mtaa wa Karen, mtaa wa Mabwenyenye. Hiyo mtaa haikukuwaga mzuri, ilikuwaga msitu. Karen ilikuwa msitu, ilikuwa inajiita Ololua Forest. Narudia tena, Karen ilikuwa msitu inajiita Ololua a Forest. Kwa nini nitia forest nikapata tu watu wakubwa wanaingia huko ndani? Hebu cheka sana tena nikueleze ilikuja namna gani. Uconmanship yote. Ngoja utasikiza tu saa hii. Nitawapigia story hivi hata utaamini. Hautaamini. Mimi tulikuja na wazazi wetu huku, walikuja huku 19 huko Ongata Rongai 1978. Yaani baba King Kong. Sasa sitawapatia story ya Rongai, pia niko nayo, nitawapatia siku nyingine, lakini wacha leo tu deal na Karen, eh? Sasa mtaa wa Karen inaitwa Ololua Forest. Hiko wasungu wakati wa First World War. Wasungu wakati wa First World War, hao wazungu walipokuja vita ni kama walianza ku lose hope ya kurudi nchini kwao. Wakakaa wakatamani hiyo forest, walikuwa wanajificha forest, Ololua Forest ambaye ni Karen. Wakaikamata yote nani, wakakaa kule ndani. Pale wanakula mankuli, wanatengeneza machingo yao nini, hawataki vita. Yani walikuwa masojas waoga, wazungu waoga sana, walikuwa ma British First World War, waoga sana, wanapenda chakula, wataki vita kuokoa nini, wakaamua wajifiche Karen, wasirudi tena makwao. Lakini wakajiuliza kama turudi kwetu, tunataka tu kujificha hapa Karen. Ngoja kuja kumalizia hiyo story. Sasa ndio hii narudia story. Sasa wakati walikuja wakasema ndio hii mtaa hii msitu ni mzuri, tunaweza kaa, lakini tuko na chakula kidogo haitoshi, tutasurvive aje hapa? Unajua mzungu ni mtu anaonaga mbali. Aliona huko akaona mabilioni ya pesa. Unajua alisema namna gani? Walikaa wakasema, hey, hebu sikia kwa kizungu huyu komanda wao vile alisema. This is a silver line in the cloud. Inamaanisha aliona kitu dhahabu. Huyu mzungu komanda kazidi akasema, look, few kilometers from Ololua Forest we have Nairobi. On the side, a little bit of side of Nairobi lies the airport, Embakasi. Right now where we are ahead, few kilometers is Kajiado. Haki ya Mungu, waliona pesa tupu, waliona pesa tupu, wakakaa chini wakasema, this is what we are gonna do. Let's make this entire Oloolua forest, yani Karen, to be a farming ground. So soja moja akauliza, what kind of crops are we going to be farming? So we're going to do ranching, beef meat, dairy for milk, and we're going to plant coffee. And we're going to be selling them abroad to Sweden, Denmark, and Britain. Unaona sasa wameshapiga mahesabu mzuri. Sasa ng'ombe watatoa wapi? Kumbuka Kajiado iko karibu, wangenunua ng'ombe kutoka kwa Wamasai, wanaweka ranch pale. Umenipata? Hii side ni Kiambu, iko na coffee. Wangechukua kwa farmer seedlings, wangeweza kupanda mahali pale. Ng'ombe wangetoa mainchi za kwao, na zingine bado zilikuwa ziko tu hapa Limuru, mafreshians na hizo nini za maziwa. Ngoja nataka kukupatia historia ndugu yangu Karen vizuri tena sana saa hii saa hii. Ngoja nataka kukulembesa, wacha nipindue ugali kidogo tuendelee. Shikilia tu hapo, shikilia tu hapo, shikilia tu hapo tu. Usipoteze hiyo point. Weka tu hapo, weka tu, weka tu, shikilia tu, weka tu kwa kichwa, shikilia. Tumesema wakaanza sasa kupiga hesabu hizi seedlings za kuanza hii ranch yao itatoka wapi. Unaona Karen iko katikati Kajiado, imeshikana na Kajiado Ongata Rongai. So seedling ya kwanza ilikuwa ni ng'ombe. Wangepata ng'ombe za nyama kwa Wamasai, wanunue nyingi pale na waweze kukuza na kupeleka hizi nyingi ng'ombe. Walipata soko tayari, walikuwa shapata nchini Sweden, Denmark, Britain, unaona na nini pia na manchi zingine pia pale. So walijaribu, wakaanza kukosana wao wenyewe kwa wenyewe, biashara ikaanza kuanguka, hawaelewani, biashara ikaanza kuwapeleka vibaya sana. Pula pula pus pus pula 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 kula hiyo, biashara ikaanza kuwapeleka vibaya sana. Unfortunately, biashara ikaanguka, wakatawanyana sasa, kila mtu na kila mtu akakuwa na maboma zao na watoto wao ambaye hata saizi tunawajua. Tuanze na Giraffe Man Kinatanya, tuanze na nani, Jonathan Scott wa The Big Cat KTN, kuja Rolf Schmidt wa The Rolf Place huku pia, Dr. Grammaticus wakina Governors Camp, Chelly and Peacock. Hizi ni safaris clubs za kupeleka wageni msituni. Kai Downey, The Peter Beard, Huth, Dr. Huth, Handi mwenyewe. Kuna mama mwingine hapo alikuwa anafuga mafarasi. Hizi ni baadhi ya hizo tu familia zilishikilia Karen. Sasa wakati biashara imeanguka ya Karen ya kufuga, ndoto yao ya kufuga nini, ng'ombe na maziwa na kofi, ambaye kofi ilikuwa ni contract mama mmoja anaitwa Karen Blixen aliishikilia, lakini pia naye mambo ikamwendea sege mnege na ikukua. Hata ukienda saa hii utapata endi ako na coffee garden na mashini za kitambo za kusiaga coffee pale Karen Blixen. Nitakupatia story ya Karen baadaye, ngoja turudi. Kwa nini Karen ikakuja ikakuwa the prime place ambaye mabwenyenye hapa nchini wanakimbiliaga huko. Hao wazungu wakati walikosana, kuna wale walibaki kidogo wakasema, wakaelewana, wakasema kwa sababu ndoto za kufuga nyama ng'ombe, ndoto za kufuga maziwa ya ng'ombe na kunini weka kupanda mikofi ama kahawa imeenda, tusitawanyike, bado kunayo matumaini.
Hiyo ni group of wazungu fulani ambaye saizi wako hapo Karen, wametengeneza association inajiita Karen European Association ambayo wanajiita kama Gingerbread Boys. Hao ndio wameshikilia Karen wakati ilikuwa inataka kuanguka. Walifanya nini? Wakaanza kuifanya kuwe the real estate. Sasa wakaanza kukata mahectares na kugawa na kutengeneza palatial homes ambaye wanauzia wale wazungu wanatoka nchi za Kenya kukuja, wakuja holiday Masai Mara, wapi walikuwa wanawashika na kuwa sweet talk ili wasiende manchi za kwao, wakuje pale Karen watulie. Imetengenezwa vizuri, miti nini, wanyama wako. Unajua ni makao ambayo iko na pia wanyama. Umeona Karen iko na wanyama wazuri sana, Columbus monkey, parrots, giraffe, nini nini, squirrels, unaona big na nini mingi. Sasa nyoka nzuri nzuri nini, unajua black mamba, green mamba, cobra, puff adder, unajua inarembesha sana wazungu. Iko na ndege aina ya ndege hall, unaona hawks nini, unajua. Sasa wakaona watengeneze makazi, wakatengeneza estate poa kabisa, boma. Mzungu anatoka ng'ambo, ananunua, anatulia. Wakaona ni vyema watengeneze mali wanaweza kuwa wakikutania nanga, wanafanya vitu zao wao wenyewe. Wakati mali kama ni sports, na unaweza pata spa, saloon, kinyozi nini. Wakatengeneza golf club ambayo inajiita a Karen Country Club. Kushikana sasa kabisa. Narudi kukunyonyesha hii historia. Hebu kaa hapo tu na usitoke. Ngoja nisungushe tu ugali siungue nani. Ah. Ane tekoko, ane tekoko. Ane tekoko. Ah. Huko sasa nani na msemi. Naona bro. Sasa hii ndio ya kukulia hii ngoko. Austin, kuja fasta baba, nikuonyeshe. Kamu kamu kamu. Cheki. Weka. Kuja mbio. Sasa tuongeze maji. Bado nataka kuwapatia story eh. Hawa wazungu walikuwa wanapenda tumbo chakula sana. Ndio uliona hata biashara ingine wange ilikuwa tu ni ya tumbo chakula. Chakula tu huko Karen ndio niligundua hata hizi upishi. Wazungu wanapika bwana. Wazungu hawateki wacheki na chakula, wanasema food is a miracle and medicine. You can go for many very many days without kitu ya usiku, but only for few days with no food then you die. Na anacheka kidogo na nini. Sasa unaona sasa supu kidogo hiyo. Halafu ona tena. Unaweka hii, nakumbuka tulikuwa tumekata kata hii nani? Dania, coriander. Tunaweka coriander. Kuna kitu inakuja tunataka kuweka. Halafu wacha tuifunike kidogo iweze kunini? Kuchemuka. Sasa story inaendelea tu, msiboeke nani, niko na nyinyi. Siwezi kuwatoa chapati na nyama kwa mdomo na ni mimi ndio nimeanzisha. Ngoja kuna vitu nataka nafasi. Unaona kama hii mnofu hii. Ndio paja ndio hii kwa kweli. Lakini hapa kuna moto ambaye ingependa hii mnofu iweze kutulia. Hapo alafu kapaja nako karambarambe saidi. Naona sasa. Sasa nafikiri ni poa, alafu ka wing kawe kako hapo. Bas. Vitu zinapata moto design hiyo. Kuna machungwa tena hapa. Haya, wacha nizungushe ugali alafu tuendelee na story ya Karen. Sijamaliza. Nataka kupatia story ya Karen. Nimemwambia Karen, umejua jina yake inamaanisha nini? Jina Karen ni Kidutch. Inamaanisha pure, clean and conducive. Ndio maana unaonaga Karen ukiingia huko unasikia mandhari ya pale ni tofauti na hapa pengine. Ni miti manukato kwa kweli, upepo mzuri, baridi baridi. Weather huko ni poa, ndio hiyo ni Kidutch.
Hii jina ilitokana na mwanamke mmoja Mdutch ambaye yeye mwenyewe alipenda hiyo sehemu na akasema kwa mdomo yake, na wengine wazungu kusikia wakaita Karen. Manake mwanamke pia akaitwa Karen. Yes. Karen alikuja akapata bwana Mswedish ambaye alikuwa anaitwa Pobron von Blixen, ndio akaweza kuiga ile jina Blixen pale kwa Karen, ikakuwa Karen Blixen. Von Blixen alikakaa kwa muda na Karen, eh? Wakaoana na Karen alikuwa anapenda sana upishi na kahawa pia, alikuwa mkunywaji kahawa hodari. Kwa hivyo lishe yake angepika namna hii pia angeweza kukutengenezea kahawa tamu kando. So Von Blixen alipenda pale mandhari, alitoka from Sweden kukuja tu kwa sababu ya chakula ya huyu mama. Na kwa kweli kama unapenda kitu ambacho haijakuleta, upendi mama, unapenda chakula, iko tabia mbaya alifanya akafukuzwa siku moja na Karen, akawa ni the first husband nini divorce. Kwa muda naye Mungu akasikiza machozi ya Karen na akampatia Muenglish alikuwa anajiita Dennis. Dennis ndio walisukumana sukumana na huyu mama, na kwa bahati mbaya aliuaga dunia na kazikwa hapa Ngong, eh? Umepata mzao ya Santa. So to cut story short, Karen ilianza hivyo wakati sasa wazungu hawa ma British walikuja na wakageuza ile place ikuwe ni real estate na kuitaita wazungu wengine na kuwakatia wakae huku wasirudi makwao, ndio ilifanya kwa sababu waliweza kuitengeneza kama sehemu nyingine ya Ulaya. Lakini kukafika wakati biashara ilianza kulemea Walami. Najua sasa wameishi tu hapo na wana biashara zingine. Si nikwambia ilikuwa wafuge ng'ombe ya nyama wapeleke ng'ambo, kahawa na maziwa wapeleke ng'ambo, ingewa sustain sana waweze kuishishi, lakini sasa majikoni zao zikaanza kuisha machakula, hawana kuku, hawana chakula kama hiyo, hawezi kukula poa. Sasa haona ndio kukatokelezea mtu anajiita Njoroge Kimani Mwaura. Walikuja wakaanza kwa Cox, suniuzie hii kasehemu kidogo, niweke kasure, nifuge tokuku. Na kwa sababu mzungu anapenda raha na anataka aendelee kumanga chakula poa, walilemewa. Njoroge aliwa Cox, wakaanza kuuzauza mashamba zao huko. Unaona sasa, wakaanza kuuza mashamba. Njoroge akijengaga manyumba akiuza. Njoroge akaumbauma Twiga Lane akajenga. Njoroge akauma Simba Lane akajenga. Njoroge akauma Koitobos Masai Lane huko na area Karen Blixen akaumauma. Ameumauma ni Karen South, Karen East karibu yote. Mahali alibakia kidogo wazungu walilemewa, wengine wakakufa wakakimbia makwao. Ni area ya Marula Lane. Hapo at least ilishinda Njoroge kuumauma kidogo. Marula Lane imebakisha tu bilionea mmoja anaitwa Richard Branson. Amejenga hoteli inajiita Hemingways. Richard Branson ni CEO wa Virgin Atlantic, kampuni kubwa ya mabiashara na mandege South Africa. At least yeye alimaintain pande hiyo. Sasa mmesikia storia ya Karen, si ndio? Nipigeni makofi kwa kuweza kunini. Sasa kesho nitawapatia Ongata Rongai. Nitakueleza kwa nini Ongata Rongai iko katikati ya Karen, Ngong na Nairobi National Park, na iliitwa Ongata Rongai kuanzia namna gani na ni nani alipatiana jina, na Rongai imekuwaje ikakuwa ni Rongai ikawa inajulikana. Lakini kabla sijaanza nitakwambia Rongai ndio imejenga Nairobi City. Rongai ndio the only sehemu ilikuwa na makware nyingi sana zimechimbwa na Wahindi wakipeleka mawe kujenga Nairobi ICBD. Kesho nitakupatia historia na nitakuambia kwa nini sehemu zingine zinaitwa hapa Ongata Rongai kama Bangladesh, Kisumu, Njogo, Kanyerere na Lepo.
Kandisi. Yote nitakueleza namna gani na zilianzishwa na wazee wanakaa namna gani. Usikose. Ndio hii mango sasa. Tunataka kutoa sembe. Sasa toka tu usimwona mulo. Endea kuku, nyanya utengeneze broth kama hii. Ona nani? Naona? Ya kukulia, ona tuona. Hii ni broth ambayo ya nyanya nini ya kudunga na ugali tusinyongwe, alafu na kasembe, sawa eh? Fanya hivyo toka enda tu nani. Wacha mambo mingi enda. Kesho tawapatia story ya Rongai eh? Enda nani tafadhali mtamwaya mate.